Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Bali Esther sura gani?
Amma ba'd. Hizi aya za Surat Al Imran, aya mwisho 11, aya 11 mwisho Al Imran, ni aya hizi ni nzito. Aya hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizipenda kusoma aya hizi katika alfajiri, akiamka anatizama juu, anatizama mbinguni na ardhini, akisoma aya hizi. Ndani yake na maana kubwa sana kama tutakavyoona. Na siku alipokuwa kwa Bibi Aisha zamu yake, alisali Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mrefu sana, akawa na sujudu. Hata Bibi Aisha akafanya wasiwasi, asiyekuwa ameshatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamtikisa vidole hivi, akamtikisa na yeye kwamba siogope, bado niko hai. Basi alipomaliza sala, Bibi Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unajitesa sana namna hivi na hali Mola wako ameshakusamehe dhambi zako zilizopita na zijazo? Jawabu lake ilikuwa afala akun abdan shakura, utaki niwe mja mwenye kushukuru. Na hii namna ya ibada kuifanya kwa wingi kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu ndio aina ya shukrani unaoipeleka kwa Mola wako. Afala akuna abdan shakura ni kule kushukuru kwako kwa kufanya ibada sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akasema zimeshuka aya leo, anakusudia aya hizi, alwailu liman yaqra'aha wa lam yatadabbar, ole wake yule anayesoma aya hizi asikae akatadabbar, akazingatia maana ya aya hizi. Hizi aya, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulik wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Baada ya kusema maneno haya, Mwenyezi Mungu akawaitikia na kukubalia pale pale, ikaendelea fastajaba lahum rabbuhum, Mwenyezi Mungu akawaitikia na kupokea na kuyakubali maombi yao, ila akhir ayat. Hizi aya ziko sana. Aya mwanzo, inna fi khalqi samawati wal ardh. Kwa nini alikuwa akitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku akishatawadha, kabla hajaanza kusali usiku, alikuwa anatazama nje na anasoma aya hizi? Kwa sababu aya hizi zinaleta maana hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kule kukhtilafiana usiku na mchana, moja kiza moja mwangaza, usiku unakuwa baridi, mchana unakuwa na jua la mwangaza. Na pia maana ina fi ikhtilaf wa ikhtilafi llaili wan nahari, bimaana ikhtilaf, bimaana yati khalfa, unakuja nyuma yake.
Kufuatia na kule kufuatia usiku mchana na kufuatia mchana na usiku, lakini maana inaweza kuwa hivyo hivyo, liana ikhtilafu wa ikhtilafi llaili wa nahari, na kule kuikhtilafiana usiku na mchana. Na kama tunasoma katika Surat Al-Furqan, katika Surat Al-Furqan anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa, na yeye ndiye alijalia usiku na mchana ukifuatana nyuma yake, usiku unafuata nyuma yake mchana, mchana unafuata nyuma yake usiku, usiku unafuata nyuma yake mchana. Wa ikhtilafu llaili, au hapa nini hapa akasema nini? Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan, na yeye ndiye alijalia usiku na mchana moja kufuatia nyuma yake mbili. Liman arada an yadhakkar, kwa yule anayetaka kukumbuka na kujua utukufu wa Mwenyezi Mungu, au kwa yule au arada shukura, mwenye kutaka kushukuru, basi azingatie mambo haya, atizame nini umuhimu wa kuja usiku baada ya mchana na kuja mchana baada ya usiku. Aya hii hapa inasema nini? Inna fi khalqi samawati wal ardi. Hapa yetu hii katika Surat Al-Imran, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kukhtilafiana usiku na mchana, hizi zote la ayat, bila shaka ni ishara kubwa kubwa, ni dalili za utukufu wake Mola subhanahu wa ta'ala. Liayat la ayati, lakini kwa nani? Hizo swala sasa, kwa mwenye kuzingatia, kwa nani? Kwa wale ambao wanaitwa liulil albab. Liulil albab bimaana liashabi luqul, wale wenye akili wanaosikia maneno ya Mwenyezi Mungu wakatafakari, wakasikiliza, wakatega sikio, wakaona utukufu wake katika ishara hizi. Ayat ni ishara za Mwenyezi Mungu za kuonyesha adhamatuhu, utukufu wake na uwezo wake mkubwa. Basi hizi mapala ayat nasema liulil albab, wale wenye akili. Hawa ulil albab Mwenyezi Mungu anawachambua tena kwa kusema wepi hawa? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao wanamtaja wanamdhukuru Allah ilhali wakiwa wamesimama, ilhali wakiwa wamekaa, qiyaman wa qu'udan, na pia wa ala junubihim, wakiwa wima, wakiwa wamekaa kitako na wakilala. Ala jambi, yani kwa upande wa ubavu wake kutalalia, yani au wakiwa wamelala. Na hii dalili ya kupendeza kulala kwa ubavu wa kulia, moyo uwe juu, sehemu ya kulia uwe chini. Wa ala junubihim bimaana nini? Kwa naposema yadhkuruna Allaha katika hali tatu zimetaja, qiyama wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa wamesimama wima, wakiwa wamekaa na ikiwa wamelala. Bimaana kwamba binadamu anakuwa time zote yuko katika moja katika hali hizi tatu, ama kwa amesimama na kwenda kirudi, au atakuwa amekaa kwa kazi ya kwa mapumziko, au atakuwa analala ala junubi. Yani bimaana kwamba wale wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika hali zote, hali zozote zinazokuwa binadamu. Na hii dalili ya kuonyesha kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana, kumdhukuru Allah sana. Alladhina yadhkuruna Allah, ikiwa qiyama wamesimama wima, au waquudan, na wakiwa wamekaa, na pia sio hapa tunadhukuru hapa dhukuru, wakikaa alafu kisha wakisimama alafu kisha wakilala, time zote wako wanajiendeleza katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Na kumtaja Mwenyezi Mungu si lazima kusema subhanallah walhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah, subhanallah bihamdi subhanallah azim. Hizi wazo kumsabih na kumtukuza, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, hizi zote namdhukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini ile kwamba unakaa unatafakari, ukamkumbuka Mwenyezi Mungu, ukaona utukufu wake, ukatazama tazama namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu, tazama namna gani alivyozipaisha na kuziweka mbali zile nyota, tazama namna gani saizi ya jua na saizi ya mwezi, tazama namna gani alivyotoa mwangaza jua, tazama hizi zote unatafakari na vipi alivyoumba Mwenyezi Mungu na uwezo wake mkubwa. Na hapo unakuwa katika sehemu hiyo pia unamshukuru Mwenyezi Mungu. Yale yale yote, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, hizi zote dhikri. Kusoma Qurani dhikri, kutafakar ni kutafakar juu ya dhikri na vijana, kwa sababu ukitazama kitu unasema subhanallah, ma khalaqta hadha batila, hujaumba ovyo ovyo vitu hivi. Kwa hivyo alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, katika hali zote wakiwemo wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, wayatafakkaruna, na huku wanatafakar fi khalqi samawati wal ardh, wanapotafakar katika kuumbwa mbingu zote saba na katika kuumbwa ardhi, namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu saba tibaqan, namna gani kwamba hakuna kosa zozote, kwa kosa lolote linaonekana. La tara fi khalqi rahmani min tafawut, kabisa kila kitu kimepangika kwa nidhamu kubwa kabisa, uwezo mkubwa kabisa. Na leo nitazame jua namna gani linavyosaidia ulimwengu mzima katika mambo ya maisha yake, ulimwengu mzima, dunia nzima, si kushoto si kulia, si kaskazini si kusini, si kusini, si magharibi si mashariki, kote ili jua kama hakuna jua hakuna maisha. Hii miti sasa haiwezi kutoa mazao ila ikiwa miti hii inapata kupigwa na jua, inapata maji chini ya ardhi. Kwa hivyo lazima namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu saba, kutafakari muhimu sana. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na huko wanatafakari namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu na ardhi. Wakitafakari na kutafakari na kutafakari, mwisho wake wanakuja wanasimama, wanafika katika conclusion khitama, wanasema rabbana, ewe Mola wetu mlezi, rabbana ma khalaqta hadha batila, kwa hakika ewe Mola wetu hujaumba vitu hivyo ovyo ovyo tu abadan. Hikma kubwa imekuja ndani. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, ewe Mola hujaumba vitu hivi bure bure. Subhanak, ewe uliotakasika. Subhanaka, ewe subhanak uliotakasika. Faqina adhaban nar, basi tuepushe adhabu ya moto. Aya hii inatuhimiza katika nini? Kutazama juu na kutazama namna gani mbingu zilivyoumbwa na mwezi na kutazama hivi vyote maumbile yaliyokuwa juu yetu, utukufu wake vitu hivi, ukajua kwamba aliyeumba ni mtukufu hasa, anastahili kutukuzwa. Ukatazama namna gani usiku unapoingia kidogo kidogo, ukapenya katika mchana, ukapata alfajiri pale, na ukaja mwangaza kidogo kidogo, na mwangaza unazidi zidi, yatlubuhu hafitha, inaingia kwa upesi, lakini mbio mbio, mara nashtuka kiza hicho kinaondoka, mara mwangaza inazidi kidogo kidogo, mara hilo jua linatoka, mara mwangaza kutwa. Ikifika usiku na jua linazama, na kidogo kidogo mwangaza mwenzako mwangaza unadidimia, unapungua unapungua kidogo kidogo, unapungua, unaingia giza mpaka mwezi wote ukishazama jua lote, halafu baadaye kidogo kidogo ule ukundu ule uwekundu ule shafaqi al-ahmar unaanza kupungua pungua, unapungua kasi yake mpaka inafika kama saa 1:30 hivi unazama kabisa kiza. Ule mwangaza wako unachukuliwa kidogo kidogo na kila jua likienda mbali zaidi. Hayo yote na kutafakari vipi Mwenyezi Mungu alivyoumba. Leo ukienda ukakaa pale Forodhani ukatazama jua linapotua, Ukatazama alfajiri vipi namna gani asubuhi inapopanda jua, wallahi utaona miujiza mikubwa namna gani mwezi unafanya kazi kutupa nuru. Na haya yote ukitafakari fi khalqi samawati wal ard, katika kuumbwa vitu hivi mbingu na ardhi, lazima utafika katika kauli ukatizama kwamba rabbana, ewe Mola wetu, yaani umeumba bure bure tu ovyo ovyo tu bila sababu yote. La wallahi, rabbana ma khalaqta hadha batilan, hakika ewe Mola wetu mlezi, kama unavyotulea sisi na unavilea vitu vyote ulivyoviumba, basi vyote umeviumba kwa hikma, umeviumba kwa sababu. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak, ewe uliotakasika subhanak. Unapotafakari maumbile ya juu pale unapoona adhamatullah, unapoona utukufu wake, unapoona ile amani unaipata na utulivu katika moyo wako, wewe unamwabudu na kumtii Mola wako, nasema huyu unamtii ndio aliounda vitu vyote hivi, huyu unamtii ndio mwingi wa rehma, huyu unamtii ndio anayetaka kuombwa kila wakati. Wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak, fa basi faqina adhaban nar, tukinge tuepushe na adhabu ya moto. Faqina adhaban nar, basi tuepushe na adhabu ya moto. Alafu zinakuja dua nyingine zinafuatia. Kwa leo hapa yatosha inshallah. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.